Yes, bana, hii ni kutokea 255 Tanzania, Bongo, Dar es Salaam. Mwanamuziki wa Bongo Flava anayejulikana kwa jina la The African Princess Nandy leo ameweza kuandika vitu vizito kidogo kupitia kurasa zake za mitandao ya kijamii. Sasa nini kimemsibu Nandy na nini kimemkuta Nandy? Hebu sogea kwa karibu na ongeza sauti ya iPad yako, sauti ya simu yako na sauti ya laptop yako, ili mradi tusikilizane vizuri kabisa hiki ambacho nachotaka kukuambia. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram, Nandy aliposti picha ya dada wake wa kazi ambaye yule alitrendi kipindi kile cha birthday ya yule mtoto wa Nandy. So baadhi ya watu walizungumza mengi sana kuhusiana na yule dada wa kazi na kusema kwamba mbona hajapendeza kama watu wengine. Sasa sifahamu kitu gani ambacho huyu dada wa kazi amekifanya katika familia ya Nandy au kitu gani ambacho huyu dada wa kazi amekitenda huko nyumbani kwa Nandy. Sasa Nandy alimposti kupitia ukurasa wake wa Instagram picha ya huyu dada akiwa ameketi chini, alafu akaandika sijakutegemea kama unaweza kufanya hivyo memo da, alafu akaweka vimoji vya kulia. Sasa baadhi ya watu wengi wakawa wako njia panda, dada amefanya kitu gani? Nini ambacho kimetokea? Tunafahamu kwamba kuna baadhi ya wadada wa kazi wamekuwa wakifanya matukio mabaya kwa watoto ambao wamekuwa wakiachiwa na vitu kaa hizo, wengine wanawatesa, wengine wanawapiga. Tushashuhudia tuhuma mbalimbali za wadada wa kazi kufikia mpaka hatua ya kuwaua watoto ambao wamekuwa wakiwalea kwa namna moja ama nyingine. Sasa huyu wa Nandy hatujafahamu amefanya kitu gani, ila Nandy aliandika tu hivyo, sijakutegemea kama unaweza kufanya hivyo memo, alafu akaandika da na kuweka kiemoji cha kulia. Sasa baada ya kuposti hiyo picha kupitia ukurasa wake wa Instagram, nikaendelea kufuatilia hili sakata, lakini pia nikakuta kwenye Insta story ya Nandy Instagram huko huko, Nandy ameweka ujumbe mwingine unaosema, yani siku yangu ya leo sijui itakuwaje, yani sielewi, Mungu nisaidie. Sasa hizi ni jumbe ambazo unazoona kabisa zina utata ndani yake, na nimejaribu mara kadhaa kumpigia Nandy simu, lakini simu inakuwa inakatwa, yani kila nikipiga anakuwa ananikatia. Sasa huenda yuko katika hali mbaya ama yupo kwenye situation ambayo hawezi hata kuzungumza na simu. Sasa hatujafahamu nini ambacho kimetokea. Sasa hizo ndio jumbe mbili ambazo Nandy aliamua kuziweka kwenye ukurasa wake wa Instagram. Moja aliweka kama posti ya kawaida na ujumbe mwingine aliuposti kupitia Insta story yake. Sasa baada ya Nandy kuiposti ile picha ya dada yake wa kazi, huyo dada wa kazi, na kuandika ule ujumbe ambao nilikusomea, niliona baadhi ya watu walipita na kutoa comment zao. Wa kwanza alikuwa ni Dulivani, huyu ni comedian, naye alipita na kusema Kafua TV. Nikamwona Gladness Kifaluka, huyu ni Pili Kitimtimu, naye pia ni mwigizaji wa comedy, na akapita akaliprai ile comment ya Dulivani, akaandika Dulivani amemloweka Naya kwenye jaba, alafu akaweka vimoji vya kulia, ndio tukio, ndio tuko hapa tunasubiri majibu. Nikamwona pia TX Dura akasema kala rushwa. MC Mboneke naye akapita akatoa comment yake akasema kala uji wa mtoto, karibu sana Kilingeni, huyu ni White. Lulu White naye pia alitoa comment yake. Mr Black pia alipita na kusema yani kaniumiza huyu mtoto. Lakini pia niliona baadhi ya wadau wengine nao walipita na kutoa comment zao kama Ali B aliandika kapigwa mtu. Huyu mwingine akaandika kafa au ila Zuma Udaku alipita na kusema ila si nilikwambiaga kuhusu huyu binti hukutaka kunisikia. Then akaweka viimoji vya kunyoosha mikono juu na kiimoji cha kulia. Na huyu mwingine anaitwa MK Complex anasema usijali dada Nandy, haya mambo huwa yanatokea sio kwako tu, hata huku kwetu wapo. Umeona eh? Kwa hiyo sasa hatujaelewa nini ambacho huyu dada wa Nandy, dada ambaye anasaidia kazi za nyumbani pale, ni kitu gani ambacho amekifanya. Sasa tuko bado njia panda, lakini kwa data zaidi na nini ambacho kimetokea kwa The African Princess kuhusiana na huyu dada wake wa kazi, endelea kuwa karibu na peji zetu za mitandao ya kijamii. Tutaendelea kufuatilia tukio hili kwa undani zaidi na tutakuja kukufahamisha kwamba nini ambacho kimemkuta Nandy. Ila kwa leo siku ya Nandy inaweza ikawa ni siku mbaya kabisa. Yaani Jumatano ya leo kwa upande wa Nandy inaweza ikawa ni Jumatano yani Kwake si Jumatano nzuri, kwa sababu yani inafikia hatua mpaka mtu anasema yani siku yangu ya leo sijui itakuwaje, yani sielewi, Mungu nisaidie. Sasa mpaka mtu anafikia hatua kusema kwamba Mungu nisaidie na aelewi siku yake ya leo itakuwaje. Kwa hiyo sio jambo dogo. Hatujafahamu ni kitu gani ama ni tukio gani ambalo huyu dada amelifanya, ila kwa taratibu ambazo tunaendelea kufuatilia tutafahamu kitu gani ambacho kimeweza kumkuta ndugu yetu the African Princess Nandy. So hayo ndio yanayoendelea kupitia ukurasa wa peji ya Nandy. Kama ulikuwa ufahamu, basi mimi mjuzi wako nimeamua kukufahamisha nini ambacho kimemkuta dada yetu the African Princess Nandela. So weka komenti yako hapo kwenye uwanja wa comment, unahisi ni tukio gani ambalo huyu dada ameliweza kulifanya mpaka kufikia hatua ya Nandy kuyaandika haya ambayo ameandika. I'm got the name on the MRC, niita Vida Mswazi, ukiniita Vida Mswahili inakuwa VZ. Good day.